Diamond anakubalika sana Kenya, Willy Paul mshamba, kofi tu analia. Ni maneno ya Kasi Paul Capone au unaweza kumuita kama Mwijaku wa Kenya, ambapo mwanamitindo ya kijamii Kasi Paul Capone amezungumza sakata la Diamond Platnumz na Willy Paul. Anasema sakata lililotokea limedhihirisha kuwa Willy Paul hayuko sawa kabisa na ameonyesha ushamba wa hali ya juu na kuongeza kuwa aachane na maneno ya watu wa mitandaoni. Kiuhalisia Kenya hakuna mtu anampinga Diamond kwa sasa. Amethibitisha hata yeye kwa sasa yupo upande wa Diamond, maana ndiyo msanii pekee mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Kwa mjibu wa Mwijaku wa Kenya, ameweza kutoa maoni yake haya kutokana na kile ambacho alikiweza kutokea baina ya Diamond Platnumz pamoja na Willy Paul Msafi, ambapo kwa mjibu wa Mwijaku wa Kenya anadai kwamba Willy Paul Msafi hana akili na watu ambao wanamzungumzia na kumpa support ya kutaka au anamsema vibaya Diamond Platnumz wanampoteza kwa kuwa hawezi kufanikiwa kwa kuwa na beef na Diamond Platnumz. Kitu pekee ambacho inatakiwa kifanye ni pamoja na kuweza kukaa chini na Diamond Platnumz, lakini pia kukaa chini na Rayvanny ili waweze kujadili namna gani wanaupeleka mbele mziki wa Afrika Mashariki. Lakini wao wanadai kwamba anachokifanya kwa kusema kwamba yeye anataka kuwa na beef na Diamond Platnumz ndipo aweze kukua kimziki, hawezi kukua kwa kuwa Wakenya wanampoteza na atapotea. Hii imedhihirisha baada ya wawili hao kuonekana kutokuwa sawa baada ya wasanii wa Kenya kuweza kutengeneza chuki dhidi ya wasanii wa Tanzania kwa kudai kwamba wasanii wa Tanzania wanapewa sana airtime Kenya kuliko wasanii wenyewe wa Kenya, na kitu ambacho amekipinga Mwijaku wa Kenya kwa kudai kwamba sio sahihi kwa kuwa Diamond Platnumz anakubalika sana nchini Kenya na anachokifanya Willy Paul ni mshamba. Kwa nini aliye? Yani yeye anashinda gym kila siku, lakini amepigwa kofi moja tu na mabouncer, lakini anaanza kulia. Hakutakiwa kulia. Alichokionyesha ni ushamba kwa kuwa hakutakiwa kulia kabisa. Kama mwanaume ilitakiwa kama anajirudishia ajirudishie kwa hao mabouncer, lakini kwa upande wake akamsihi kwamba aachane na kushindana na Diamond, akazani kwa kuongeza juhudi na kufanya kazi ya mziki wake ili kuupeleka mbele na aachane na mambo ya mabifu bifu hayo ambayo anayataka.